Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ni siku yetu ya tatu kama sikosei, kama si ya nne. Tuko mahali hapa tukitangaza habari za Kristo aliye hai. Siku ya kwanza nilizungumza kuhusiana na kitabu cha Wakorintho, Paulo akiwahusia wana wa Korintho kuhusiana na mbio. Nikaongelea habari za kitu kinachoitwa kijiti, na siku ya leo tutakwenda kutazama kitabu kingine cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Nitasoma kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Luka. Maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kwanza fundi mitambo mnaounganisha, mngesubiri kwanza, mnatoa attention ya watu kusikiliza. Tukimaliza hapa mtafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye neno la Mungu. Maandiko yanasema palikuwa na kiwete,
Na huyu kiwete alikuwa na sifa moja ya kwamba alikuwa hawezi, na kutokuweza kwao alikuwa hawezi kutembea. Alikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanambeba wanampeleka sehemu moja panaitwa Pazuri, ni mlango wa hekalu, ambao alikuwa akikaa pale anasubiria msaada, ya kwamba aweze kupewa msaada, maana yake aweze akapewa sadaka ili aweze kuishi. Huyu kijana alikuwa hawezi akafanya shughuli yoyote ile ambayo ya kumuingizia kipato. Shughuli yake kubwa ilikuwa ni shughuli ya kuomba pesa kwa watu wengine ili wamwezeshe aweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati anaomba hii pesa, walikuwa wanamwacha pembeni, wanamwangalia ya kwamba ni majira ya watu ambao wanaingia kanisani, na hawa watu wana uwezo, wana pesa, ili wamsaidie aweze akajikwamua. Yamkini alikuwa na ndugu, yamkini alikuwa na jamaa ambao walimsaidia, wakafika sehemu wakachoka, maana ana tatizo la kuwa kiwete, na ili tatizo halikuweza kuondolewa na ndugu wala hospitalini wala waganga wa kienyeji. Hata walipokuwepo hawakuweza kumsaidia. Yamkini Biblia Walimpeleka hata kwa waganga wa kienyeji ili waweze kumsaidia. Walimpeleka hata hospitalini, wakamkatia hata bima ya afya ambayo inaweza ikamsaidia, lakini Biblia inasema haikuweza kumsaidia kwa sababu ule ulemavu alitoka nao tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema walipompeleka wakamketisha. Wakati huo tunapata kisa cha pili ambaye kulikuwa na Petro na Yohana. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaenda hekaluni kila siku katika zamu ya tatu kwenda kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo wanakwenda kuabudu, walimkuta huyu kijana amekaa. Ni kama wale ombaomba ambao wako mjini, wanataka pesa ili waweze kusaidiwa. Bila pesa hawawezi kuishi. Yamkini huyu kijana alikuwa na familia anaitunza, pasipokuomba hawezi akaishi. Wakambeba, wakampeleka sehemu panapoitwa Pazuri. Hii sehemu nzuri, maana yake ukiitazama mpaka Biblia inaandika ni sehemu nzuri. Yamkini waliipamba, yamkini waliweka maua mazuri, yamkini waliweka marumaru, wakaenda wakamketisha mahali pale, lakini bado ile sehemu nzuri haikuweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana akakaa. Maandiko yanasema kila wakati walikuwa wakimbeba wakimpeleka katika ile sehemu. Yamkini ndugu zake walichoka, wanamsaidia, lakini lile tatizo walilonalo hawakuliweza kulitatua. Amekaa hana la kufanya, wanampeleka, wanamwangalia jioni, wanamrudisha nyumbani. Amekusanya ngapi hawajui, lakini kesho yake zile pesa zimeisha, wanaenda tena, wanabeba, wanapeleka. Kama ilivyokuwa sisi wanadamu tunapopata matatizo, yamkini tumezunguka, tumeenda kwa waganga wa kienyeji, tumeenda kwenye hospitali nzuri zenye majina mazuri, mara Muhimbili, mara Lugalo, lakini tatizo bado halijaondoka. Maandiko yanasema Petro na Yohana wakiwa wanakwenda kanisani kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vijana ambao walimtumainia Bwana, walikaa katika sura ya Mungu, walimtafuta Bwana. Maandiko yanasema ile saa ya saa 9 walipoenda, yule kijana akaomba, akawaambia, ndugu zangu, sina pesa, mimi naombeni mnisaidie sadaka. Wakati anajiandaa kupokea sadaka, Petro akamwambia, tulicho nacho, hatuna pesa, hatuna sadaka, hatuna mali, tulicho nacho ndicho tunakwenda kukupa. Na mimi nilicho nacho, sina mafuta, sina miujiza, nililo nalo ni neno la Mungu ambalo limekaa ndani yangu. Paulo akamwambia, Petro akamwambia, katika jina la Yesu Mnazareti, simama uende. Na yule kijana, lile tatizo likaondoka, na akasimama akatembea, watu wakashangaa katika taifa zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishangaa kwa sababu ni kila siku huyu kijana wanapishana naye anakwenda kuomba. Kisa cha pili ambacho naenda kuoanisha haya matukio ni kitabu cha Marko ile sura ya 9 ule mstari wa 46. Sitasoma kwa sababu ya muda. Napo palikuwa na kijana mmoja anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Ye kazi yake ilikuwa ni kukaa kando ya barabara, na yeye akisubiria wale ambao wanaweza wakampa pesa kidogo ili asaidiwe. Alikuwa ni kipofu. Wakati Mnazareti anapita, watu wamemzinga yule kijana, akaona tatizo alilo nalo. Ndugu zake hawakuweza kumsaidia, baba yake hakuweza kumsaidia, yamkini alienda kwa waganga hawakuweza kumsaidia, Aliposikia habari za Yesu mtenda miujiza, habari za Yesu aliyegawanya bahari ya Shamu, akawaambia, mwana wa Daudi, naomba unirehemu na tatizo langu nililo nalo. Yesu akasikia sauti yake, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nendeni mkamlete. Akamuuliza, unataka nini? Akasema, ninataka kuona. Maandiko anasema papo hapo akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini una tatizo ambalo limekaa kwa miaka mingi, ambalo limekaa kwenye maisha yenu. Juzi nilifundisha habari ya kijiti. Kijiti hiki ni cha ajabu sana. Wengine wanacho katika familia yao, wengine wana tatizo ambalo ni la urithi. Baba alikuwa anakunywa, kijana anakunywa, mjukuu anakunywa, kitukuu kinakunywa. Wamehangaika, wameenda kwa waganga, wamemaliza pesa. Mama alikuwa kahaba, amevunja ndoa za watu, ameharibu kila kitu. Mama alikuwa ni mchawi, ukoo mzima unamjua. Yamkini hata mtu akifa kwenye kijiji wanamwambia asije kwa sababu ya tatizo, wanamwambia asije kwa sababu ya laana. Hichi kijiti kiliwasumbua kama kilivyomsumbua huyu Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ni kipofu. Yamkini hili tatizo lilianzia kwenye ukoo, hakuna ambaye alimwambia kuna msaada. Walimpeleka maeneo, walishindwa. Yamkini hata kwenye operation walipeleka ikashindikana. Akakutana na mwanaume ambaye hataki operation, akikuangalia tu tatizo linaondoka, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliyebeba dhambi zetu, aliyebeba msalaba. Hakuangalia wanadamu, hakuangalia mama yake, hakuangalia baba yake, hakuangalia ndugu yake, aliangalia ni wapi ambao nitamwokoa mwanadamu. Akaubeba msalaba, akaingia Goligota kukutafuta wewe mama, wewe baba, ambaye bado uko kwenye dhambi, ambaye bado uko kwenye kijiti ambacho kimekulemea. Imekuwa ni wimbo kwenye familia ya kwamba utaolewa, hata shangazi yake hakuolewa, hata baba yake alikufa bila kujenga nyumba. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa kwa Yesu Kristo, ukamkabidhi maisha yako, ukamwambia Yesu, niko hapa, hatakubadilisha. Alimbadilisha Rahabu ambaye jamii ilimtambua kama mtu kahaba ambaye alikuwa hesabiki, lakini huyo huyo alipoingia Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyabadilisha maisha yake, na leo tunamuona Rahabu ya kwamba ni mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema huyu kijana aliketishwa mahali panapoitwa pazuri. Wapo watu wengi ambao wamekaa mahali pazuri, kama kuna vitu vingine wanafanyiwa vizuri, lakini bado wana shida, bado wana tatizo, bado wana ugonjwa, hawawezi wakavuka. Familia zao zimewatenga. Wakifika hata kwenye familia, hata kama ni mkubwa, hata salamu hapokei kwa sababu ya tatizo lilonalo. Wengine wamesoma kwenye ukoo, wewe ukifika nakwambia na fulani naye amefika, hatatusaidia nini? Hata kama kuna msiba umetokea, watu wanatafuta mchango, wanasema yeye atatusaidia nini? Ngoja nikuambie, wanadamu hawana msaada. Hata uwatendee mema, bado watainua visu, bado watainua majungu ili wakuteketeze. Lakini ukimsogelea Yesu ukakamata kama huyu mama ambaye alikuwa anatoka na damu kwa miaka 18, wametibu. Maandiko yanasema walimaliza na mali zake zote wakihangaika nao, lakini hakupata msaada wa karibu. Walipeleka kwenye huduma za afya ambazo zilikuwepo, walipeleka kwa waganga wa kienyeji ambao walikuwepo, lakini hakuna suluhisho lolote alilolipata. Lakini aliposikia katika mkutano mmoja Mwana wa Mungu yupo, anazisema habari zilizo njema. Aliposogea, makutano walikuwa wengi ambao hawakuweza hata kumpisha. Akasema, nitapenya katikati yao, nikaligusa lile vazi, nami nitapona. Alipochukua hatua ya imani, akasogea, akasogea. Alipopita kwa ile mahangaiko makubwa kwa watu wengi, akaenda akagusa pindo la Yesu. Maandiko yanasema na ile shida yake ilikauka. Ni shida gani ulionayo siku ya leo? Ni tabu gani ulionayo? Yamkini umemweleza hata baba yako. Watu wamekwambia kuna mtaalamu ambaye anasifika Tanga nzima, yeye ukifika anakwambia tu tatizo lako, hata hujasema, na hapo umepelekwa, lakini bado shida ipo pale pale. Wamekwambia twende hata Kigoma, na hapo kuna mtaalamu ambaye hajaenda shule, yeye amesomea mambo ya mimea, akichukua mmea akakupa ukatafuna tu na unapona, lakini umetafuna haujapona. Lakini kuna Yesu Kristo, yeye anaitwa mti wa uzima. Waliomkimbilia hawakuona haya, waliomkimbilia hawakutayarika. Anaitwa maji ya uzima ambao ukiyanywa hautasikia kiu, kama yule mama Msamaria ambaye alichoka na dhambi, alipokutana na mwana wa Mungu walibishana sana. Yamkini dini, yamkini dhehebu limekuwa ni kikwazo ya kwamba nikienda baba na mama watanifukuza. Bora utengwe na mwanadamu mwenye damu na nyama kuliko kutengwa na Yesu. Bora utengwe na watu ambao wanakwambia utaweza kuliko kutengwa na Yesu. Waliotengwa na wanadamu waliona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitishwe mtu wa Tanga. Wengi walitengwa kwenye familia zao. Paulo alipoacha kabisa ule ufarisayo na usadukayo, wengine walimtenga, wengine walisema hatufai, lakini aliambiwa, laiti mngejua hii njia ambayo ninaipitia ni njia ya ukweli na uzima, mngenifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini uko hapa, baba anakuchungulia dirishani, au mahali unaponisikiliza, mama anasema akienda tu sisi na yeye tumeachana. Ngoja nikwambie, kwa Mungu kuna marafiki wengi. Mungu ana ndugu wengi sana. Wale ambao walikataliwa walipoenda kwa Yesu, aliwatengenezea marafiki, aliwatengenezea ndugu, aliwatengenezea wazazi ambao leo wanadumu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope mpendwa, ni siku yako ya leo. Yamkini umezunguka, yamkini umetaabika, yamkini umejaribu kila namna, yamkini hata na mzazi wako hampatani. Ngoja nikwambie, maandiko yanasema itanifaa nini kuutegemea ulimwengu ambao unaishi? Utanifaa nini kutegemea mali za wanadamu ambazo zinaisha? Itanifaa nini kuitegemea elimu ambayo inaisha kuliko kuukosa ufalme wa Mungu? Mpendwa, hapa duniani tunapita, mali tunaziacha, uprofesa tunauacha, ukuu tunauacha, mali tunaziacha. Kulikuwa kuna watu wana mali. Kuna mtu ambaye hatajwi sana kwenye Biblia, anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Maandiko yanasema alikuwa ni Farisayo ambaye alikuwa anamfuata Yesu usiku enda kumfundisha. Ni mtu ambaye alikuwa na pesa na uwezo, alikuwa ana elimu yake, ambaye alichimba kaburi lake ili kuja kujihifadhi mwenyewe. Wewe ulishawahi kuchimba kaburi lako? Ukisikia tu nyimbo inaimba parapanda inalia kwenye redio unabadilisha. Unafikiri na mimi naimbiwa parapanda? Wapo wengine wana viburi vya uzima. Ukiwaambia wanasema mimi hii dini yangu nzuri sana. Ngoja nikwambie, kuna utofauti wa kukaa kwenye dini na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikaa kwenye dini akajiita mfarisayo wa mafarisayo, lakini hakuona msaada wowote. Unaweza ukalingia kwamba mimi ninayo nzuri. Dini ni nzuri ambayo ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akakaa ndani huyu mwana wa seremala, waliyemdharau, waliyemtemea mate, waliyemdhihaki, waliyemtukana, waliyemwona hafai, waliomdhihaki, wengine wakamuita mlafi, wengine wakamuita na pepo, lakini huyu huyu alitutoa ambao tulikuwa tumepotea, ambao tulikuwa tushikiki katika familia zetu, tulikuwa tunapenda disco kama nilivyokuwa nakwambia, tulikuwa tunapenda wasichana kama vile nilikuwa nakwambia, lakini alipoingia kwenye maisha yetu alibadilisha maisha yangu, alinifanya kuwa kiumbe kipya, na leo ninamsifu Yesu, na leo ninamtumikia. Yamkini umetamani kumtumikia Mungu, lakini unasema kuna kikwazo. Hakuna kikwazo. Wewe chukua hatua ya imani ya kwamba leo ninataka nimpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wameishi kwenye tabu, wana magonjwa ya kutisha, wengine wana mapepo mpaka wameita kwamba haya mapepo ni ndugu yangu. Ulishaona mtu ameshaugua ugonjwa mpaka akasema huu ugonjwa na ukatia bima ya kumuita huyu ni ndugu yangu. Ukimwambia hili tatizo linawezekana, anakuambia baba alikufa na hili, mama naye alikufa na hili. Maana yake yeye ameshajikatia tiketi ya kufa. Ngoja nikwambie, usife katika ile tatizo. Wewe chukua hatua ya imani. Mahali unaponisikia, chukua hatua ya imani. Watakusiaki, watakutenga, lakini ipo siku, maandiko yanasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao wanakuona haufai, ipo siku watakwambia na yeye naye ni yule yule waliyemuita mwana wa Yosefu, ni yule yule walienda wakamwambia yeye kweli mwana wa Mungu. Walipomsulubisha walimuona ni mwanadamu, lakini alipofufuka hawakumuona mwanadamu. Alifufuka na mili mingi ya watakatifu ambao walifungwa chini. Yamkini una udhaifu fulani ambao unakutesa, unaota ndoto za ajabu ambazo zinakutesa, zimekuweka kuwa ombaomba, zimekuweka kuwa mtu ambaye hatabiriki. Wanapokuona unaweza ukaanzisha jambo zuri, inafika sehemu linakwama, unasema mimi huyu. Umeshaanza tu nyimbo za ajabu ajabu, unasema mimi nimeshakata tamaa, unasema mimi japo maskini naye ana kitu. Yaani umeshajiumbia mpaka kanyimbo fulani ya kwamba na mimi naye hata wananicheka, ipo siku nitang'ara. Hauwezi ukang'ara kama hauko ndani ya Kristo. Ili ung'are ni lazima uwe ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengine ambao walizaraulika sana kwenye miji yao, iliitwa miji ambayo hata taa haiwezi kawaka, ya kwamba wenyewe wamekatiwa garanti ya umaskini miaka nenda rudi. Kama yule kijana ambaye alikuwa na kama kaburini, ndugu zake walikata tamaa, wakasema huyu basi, huyu hawezi tena kupona. Wamekukatia tamaa mpendwa, hata kama unaenda kuwaomba wanakuambia ngoja tumpe 200 ya kumsaidia kesho, kesho atarudi. Kama huyu ambaye alikaa mahali pazuri, yamkini unaweza ukawa na nyumba nzuri kabisa, unalala pazuri, lakini bado una tatizo. Lakini ukimkaribisha Yesu, ukamwambia Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwana wa pendo lako, ninakuhitaji, anakwenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame makutano. Tusimame makutano. Yamkini uko mahali hapa, sema nitasema kwa kidogo chache sana. Yamkini uko mahali hapa, haya matatizo ambayo nimeyataja kwenye Biblia unayo, unasema Ningepata hata nafasi moja tu ya kumweleza huyu Mungu ambaye unasikia watu wanamwelezea. Hiyo nafasi ni sasa. Kama uko mahali hapa haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukasogea. Kama una familia ambayo imepita kwenye changamoto kubwa sana, wamewatukana, tuna watumishi hapa wengi sana watakuombea. Uko mahali hapa umechoka na hadithi za mtaani, umechoka na masimango ya ndugu, wanasema mpaka lini tutambeba? Mwanadamu hawezi kukubeba. Mwanadamu hawezi kubeba udhaifu wako. Mwanadamu hawezi kubeba tatizo lako. Mwanadamu hawezi kubeba shida ulionayo. Ni mtu mmoja tu aliyoibeba. Mwana wa Mungu alibeba msalaba. Hata walipomsaidia walishindwa, akamrudishia. Yamkini ndugu amekusaidia kwa tatizo ulilonalo. Yamkini ndugu amekusaidia, wamesema tunaweza tukakupa mtaji, lakini mtaji umekula, lakini mali umekula, bado tatizo liko pale pale. Umezaa watoto, lakini watoto wamekutelekeza, wanakula starehe, wanasema bora tungezaliwa Ulaya kuliko kuzaliwa katika huu mji. Bado una nafasi ndugu yangu, kijana wangu, kijana mwenzangu, bado una nafasi. Yesu anakuona. Kama uko mahali hapa unasikia kabisa ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu, ninahitaji kukukabidhi maisha yangu haya, ni nafasi ya kipekee. Usiangalie wingi wa watu, angalia tatizo ulilonalo. Usiangalie ndugu atasema nini, tazama tatizo ulilonalo. Kama unaumwa sehemu yoyote ile, unaweza ukachukua hatua ya imani kusogea mahali hapa tunapoenda kumwita Yesu huyu mwana Mungu aliye hai akahusike kwenye maisha yako. Kama bado upo unajishauri, ni wakati wako sasa. Maandiko yanasema wakati uliokubalika ni sasa,
Haleluya. Haleluya.
hakuna wakati mwingine. Kitabu cha Amos kinasema nyakati zinakuja, kila kitu ambacho unakifanya hautaona uzuri wake. Utalitamani neno kama hili, lakini hautalipata.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndiyo Bwana. Je, kuna jambo gumu lolote linaweza likakushinda?
Je, kuna neno gumu lolote usilo Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Waliosogea mahali hapa, yamkini kuna miongoni mwenu hajampokea Yesu Kristo. Unaweza ukafuatisha maneno haya, sema: E Yesu, naja kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa wingi wa damu yako. Ninakiri ya kwamba nimeenda mbali na uso wako, nimetanga mbali na uso wako. E Yesu, nakuja kwako leo, unipokee. Mimi ni mwana wa pendo lako. Kuanzia leo ninakuja kwako, unipokee, unisamehe kila uovu na kila jambo lolote ambalo nilitenda kinyume na kusudi lako. E Yesu, ufute dhambi zangu kwenye kitabu kile cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mwana wa pendo lako. Kila ugonjwa ulionikamata, kila udhaifu ulionikamata, kila pepo, kila mizimu iliyonikamata, kuanzia leo ninaikataa kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa ndugu zangu, kwenye familia yangu. E Yesu, ingia leo ubadilishe maisha yangu. Funika macho yako sasa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Maandiko yanasema ulitupa mamlaka tutakapoweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea nguvu. Haijalishi ni miaka mingapi wamefungwa, haijalishi ni mizimu ya namna gani, lakini Bwana ulidhihirishwa ili ya kwamba tupate kuokolewa. Baba, husika na maisha ya mama huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya giza, mizimu na laana aliyowekewa, aliyowekewa, aliyopitishiwa, katika jina la Yesu, achia, mwachie, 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 achia, achia, achia. Hauna mamlaka, toka ndani yake, toka ndani yake, ng'oka mara moja. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka mliyomwekea ndani yake katika jina la Yesu. Ewe mzimu, toka! Ulivyoingia ndivyo unakwenda kutoka katika jina la Yesu. Mwachie, achia huyo binti haraka haraka. Hauna mamlaka wewe, hauna mamlaka. Ondoka, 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 ondoka. Umemtesa miaka mingi, toka, toka ndani yake, toka ndani yake. Hauna mamlaka. Haya, haraka haraka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kila mizimu, laana, katika jina la Yesu Kristo, toka ndani yao, toka ndani yao, wakaachiwe katika jina la Yesu, wakapate kuachiwa, wakapate kuachiwa, wakapate kuachiwa walioteswa. Tazame mama huyu, yamkini ni miaka mingi amelia, yamkini ni miaka mingi ameteseka. Kwa damu ya Yesu Kristo, achia, achia, achia umwili, achia umwili, achia umwili katika jina la Yesu. Achia umwili, hauna mamlaka. Toka na uondoke, toka na uondoke, toka na uondoke, toka! Ilo tatizo likamwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwachie huyu mama alichopakwa ili watoto wamkimbie.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya matambiko yaliyofanyika juu yake ninakwenda kuyabadilisha kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila nguvu za giza, ninavunja kila matambiko kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni kwenye familia, iwe ni kwa watoto wake, kila maneno walionenewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka. Kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu. Yes. Baba uliye mkuu, wewe ni mwema. Yamkini kuna wengine wanasikia hii sauti mahali waliko nyumbani, wameteswa, wameumizwa, wamewekwa kwenye vibuyu. Ni wakati wa kuwafungua Bwana. Haijalishi ni leo, haijalishi ni kesho, lakini Bwana ukawafungue kwa damu ya Yesu, wakawe huru. Mapepo na mizimu ya eneo hili ikatoke katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana kwa nguvu. Mungu awabariki.